Let's go straight away to the word because of time.
Sababu ya muda, unaweza kuchukua Biblia yako, unaweza kuchukua sehemu ya kuandika.
Please take your Bible and a notebook.
Nimepewa kichwa kinachosema ushuhuda wa kanisa na Kristo.
Our title says the testimony of the church and Christ.
Ushuhuda wa kanisa na Mkristo.
The testimony of the church and the Christian.
Andika ushuhuda wa kanisa na Mkristo.
The church's testimony and the Christian.
Niende moja kwa moja kwenye somo.
Straight away to the teaching.
Sasa hivi kumekuwa na shida kubwa katika nchi.
There's been a big problem in this country.
Watu wameshindwa kutofautisha makanisa ya kweli,
People have failed to differentiate between the true churches,
wameshindwa kutofautisha lipi kanisa la kweli, lipi kanisa ambalo linaongozwa na Mungu,
which is the true church and which is being led by God.
kwa sababu makanisa hayo ambayo yameanzishwa na wapagani,
Because there are churches that have been opened up by pagans.
wahubiri wanahubiri,
Preachers preach,
pia wanaimba, pia wanaomba kwa jina la Yesu.
they sing, they pray in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini tunaweza kujua hili kanisa la kweli ambalo nakwenda kuzungumza kuhusu ushuhuda wa kanisa.
But we can know the true church.
Sisi watakatifu ambao Mungu ametupa kibali cha kumwamini kweli.
We the saints who have been favored by God to believe in Him.
Yapo mambo kimsingi hata kama watu wakiiga mambo yetu,
There are some basic things which even if others try to copy us,
hayo hawawezi kuyaiga.
for those ones they cannot copy.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani hata ikitokea
Even if it happened,
yaani kwamba wanaomba sana, wanaimba sana, lakini kanisa la Mungu yapo mambo hawatuweza kuyaiga, na hayo sisi tunayo.
even if they prayed a lot, they sang a lot, but God's church, there are things they'll never copy. And we have them.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nasema ushuhuda wa kanisa na Mkristo.
I'm talking about the testimony of the church and the Christian.
Shida hii imekuja, sisi injili tumepewa kwa namna tofauti,
We've been given the gospel in different ways.
lakini pia Yesu anapoondoka anatuachia agizo la kuisambaza injili kama agizo kuu.
But when Jesus left, he gave us the Great Commission. He gave us the Great Commission.
Hii injili
This gospel,
kupitia Biblia, ukiangalia kanisa ambalo Yesu aliliacha,
if you look at the church in the Bible, the church that Jesus left behind,
unaona kuna namna kanisa la kweli lipo hadi leo,
you see the true church exists even today.
lakini kuna mambo madogo madogo ambayo yanashindwa kurekebishika
But there are some small things that need to be rectified in order to make the gospel go forward.
ili kuiendesha injili. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Matendo ya Mitume sura ya pili.
Let's read in the book of Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume sura ya pili, anaweza kunisomea mstari wa kwanza hadi wa 8.
Acts chapter 2,
Anaweza kusoma.
verses 1 through 8. Acts.
Pili mstari wa kwanza nao unasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mstari wa tatu na unasema, kukawatokea ndimi zilizo kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Endelea.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Haleluya. Namba 5.
Namba 5. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Unaweza kushare. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimesema wakati mwingi tunapo
Times when we look at the churches,
sasa hivi zimezuka imani nyingi,
now there are different faiths.
lakini katika hizi imani tunaweza kuchuja kwamba ya kweli ni ipi na isiyo ya kweli ni ipi,
But we can sieve out and see the true faith.
kwa sababu sisi tumepewa cha kweli. Haleluya.
Because we've been given the truth. Go out.
Na baadaye unaona anawaambia atawaletea nini?
And
Msaidizi
he told them we bring them a helper, who is the Holy Spirit.
ambaye ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema Alipowashukia,
The Bible says, When the Holy Spirit came down,
ilishuka kwao nguvu
it was a power that came down
kama ndimi za moto juu yao, kila mmoja akafurikwa.
like tongues of fire. Everyone overflowed.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Kanisa lina namna ya kufikia ulimwengu
The church has a way of reaching out to the world without so many words.
pasipo maneno mengi. Haleluya. Kuna namna ya kufikia ulimwengu pasipo maneno mengi kuongea, kwa sababu ndivyo hata mataifa wanavyofanya.
There is a way of reaching out to the world without speaking a lot. Because that's what the heathens do.
Maneno ni mengi, ila ipo namna ya kibiblia ambayo kwayo watu wanaokolewa.
There is a lot of speaking. But there is a biblical way by which people are saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa wanafunzi walipoketi, likaja wingu la uweza likawashukia.
When those disciples sat down,
Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu mwenyewe.
the power of the Holy Spirit came upon them.
Na unaona
And you see,
wakanena kwa lugha tofauti tofauti,
they spoke in different tongues.
na hizi lugha zikawa ni lugha zile zile ambazo mataifa mengi yaliyowazunguka yanaongea,
And those tongues were the languages of those nations around them.
na wale wana sifa moja ya ukabila.
And those people had a lot of tribalism.
Sasa watu wakawa wanashangaa.
So they were surprised.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie jirani yako, watu wakashangaa.
Tell your neighbor, people were surprised.
Mwambie watu wakashangaa.
People were surprised.
Haleluya. Hawa watu ambao walishangaa
Those people who were surprised, they were outside the church.
walikuwa nje ya kanisa. Haleluya.
Hallelujah.
Furiko la Roho Mtakatifu ndicho kitu cha kwanza kinachotutenganisha sisi na makanisa mengine.
When the Holy Spirit overflew, overflowing of the Holy Spirit separates us from the other churches.
Yaani watu watacheza, wataimba, watafanyeje, lakini kwenye habari ya Roho Mtakatifu
People will play, they will dance, but with regards to the Holy Spirit,
hii anapata mtu ambaye anaokoka tu.
only born again people can receive it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuona kwa nini, unaweza kujiuliza kwa nini hao wanahubiri, wanaimba, lakini mwisho wa siku watarudi kwenye maji.
You may ask yourself, they preach, they sing, but at the end of the day, they go back to sin.
Wakati mwingine unaweza kuona wanahubiri, wanafanya hivi, lakini mwisho wa siku tunaangukia chumvi.
You see them preaching, at the end of the day, again, they go back.
Utofauti unaotafutwa kanisa la kweli ni Roho Mtakatifu.
The true church, the difference is the Holy Spirit.
Haleluya. Furiko la Roho Mtakatifu ndani yetu linatutofautisha sana sisi na imani zingine.
Overflowing of the Holy Spirit inside us. It makes us different from other faiths.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu Roho Mtakatifu anapoingia ndani,
When this Holy Spirit comes inside you,
kuna watu wengine wanasema mimi nimempokea Roho Mtakatifu,
some people say, I've received the Holy Spirit.
lakini Roho Mtakatifu anapomwingia mtu ndani akafurika kwa wingi, unaona hapa wanasema kwa wingi kama ndimi za nini?
But when the Holy Spirit overflows inside someone,
Za moto.
they say like tongues of fire.
Maana yake Mkristo ambaye Roho Mtakatifu inabidi ajae ndani yake,
It means if a Christian is filled with the Holy Spirit,
inabidi ahitaji kiasi cha nini? Cha ndimi zile za moto. Haleluya.
you should desire to have those tongues of fire.
Haleluya. Na ile unaweza kuona baada sasa ya kuingia Roho Mtakatifu ndani yao watu, yani wale walikuwa wanaishi nao kabla Yesu ameondoka, walikuwa na nini, lakini walikuwa wanaishi nao, hawakuona tofauti yoyote.
And you see when the Holy Spirit entered them, those people used to stay with them even after Jesus had left, but they didn't see any difference.
Lakini inaposhuka nguvu ya Roho Mtakatifu inawajia ndani yao, wanashangaa, kwa sababu huyu Mungu mwenyewe ndani yetu.
But when the power of the Holy Spirit came down, they were surprised. Because this is God Himself inside us.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako ushuhuda wa kanisa.
Tell your neighbor the testimony of the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu anapowashukia,
When the Holy Spirit came upon them,
na hii ni kawaida ya Roho Mtakatifu anapokushukia,
and this is His nature when He comes upon you, the fruit of the Holy Spirit is revealed outside.
matunda ya Roho Mtakatifu yanayokaa ndani yanatokea nje. Hii ndio sifa ya Roho Mtakatifu.
This is His nature.
Anapokuingia akijaa kwa wingi, yale matunda yanatokea nje.
When He fills you, the fruit comes out.
Kama ulikuwa mwanzoni hujaokoka, hujampokea Yesu, unapompokea Yesu na kujazwa Roho, yale matunda sasa yanatokea nje.
Before you got born again, when you receive Jesus and you're filled with the Spirit, now the fruit of the Holy Spirit is revealed.
Kama ulikuwa mnafiki,
If you are a hypocrite,
yale matunda ya Roho Mtakatifu yatajidhihirisha kwamba yatakutofautisha kiasi kwamba ulipokuwa hujaokoka na wakati ume nini?
the fruit of the Holy Spirit will differentiate you from the way you were prior and after being born again.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni upendo ule ulikuwa nao kwa kiasi kabla hujaokoka
If it is love that you had before you got born again, or you didn't have any at all, when the Holy Spirit comes upon you, the fruit of the Spirit is revealed.
au hata ukuwa nao, Roho Mtakatifu anapokushukia matunda yanatokea nje. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu mmoja anaitwa Sauli, aliitwa,
One person called Saul, he was called.
Alikuwa ni mtu ambaye aliteketeza sana kazi za Mungu,
He destroyed God's work a lot.
Lakini siku ambayo Mungu alimtokea,
But the day God revealed himself to him,